Habari za wakati huu mtazamaji, tunakusogezea taarifa ambayo imeshtusha umma wa Tanzania na dunia nzima, kwani ni taarifa ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amefariki jioni ya leo majira ya saa 12 jioni katika hospitali jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametangazia umma wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hatunaye tena, amefariki jioni ya leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Rais wetu kipenzi chetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefariki dunia siku ya leo. Moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa ni taarifa mbaya sana kwa mwaka 2021 kwa kuweza kuondokewa na rais wetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.